Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Morogoro umebaini mianya ya upotevu wa mapato katika kituo kikuu cha mabasi Msamvu baada ya kufanya ufuatiliaji wa kina katika mageti ya kuingia na kutoka ndani ya kituo hicho.
TAKUKURU mkoa wa Morogoro katika kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, pamoja na mambo mengine, imebaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato katika stendi kuu ya Msamvu. Zoezi la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato katika stendi ya Msamvu lilifanyika kwa siku tatu mfululizo kwa masaa 24 kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15. Kwa kipindi hicho mapato yalikusanywa yalikuwa ni shilingi milioni 18,083,115. Kwa mchanganuo ufuatao, kwa tarehe 12 mwezi wa 12 zilipatikana shilingi milioni 5,640,215. Tarehe 13 zilipatikana shilingi milioni 6,492,000 na shilingi 600, na siku ya mwisho tarehe 14 zilikusanywa shilingi milioni 5,950,000 na shilingi 300. Kwa tathmini iliyofanyika katika ukusanyaji wa mapato kwa mwezi Disemba inaonyesha mapato yaliyokusanywa katika kipindi hicho cha siku tatu, yaani tarehe 12 hadi 15, kwa sababu hapa tulitumia siku masaa 24, kwa sababu walikuwa tunafuata ufuatiliaji toka asubuhi saa 11 hadi saa 11 kesho yake. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika inaonekana katika hizo siku za ufuatiliaji mapato yalikuwa katika mwezi, yani katika kipindi cha siku tatu. Ufuatiliaji huo ulifanyika ulibaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato kwa huduma zinazotolewa katika stendi kuu ya Msamvu, ambapo mianya hiyo isipozibwa mapato yatazidi kupotea na kuishia mikononi mwa wajanja wachache. Mianya ya upotevu wa mapato iliyobainika ni pamoja na wakusanyaji mapato kutotoa risiti kwa baadhi ya abiria, kutoa risiti zilizotumika. Hapa nifafanue kidogo kwamba tunapoingia pale stendi tunatupaga zile risiti zetu bila kuchanwa kufanya nini. Kwa zile zile zinakuja zinakusanywa zinatolewa tena. Vivyo watoa risiti zile kutotoa risiti kwa abiria kwa madai ya ukosekanaji wa change. Kwa hiyo utakuta mara nyingi kuna mlolongo pale, sina change, mtu anaacha risiti anaendelea na safari yake. Wakusanyaji ushuru kupewa lola chache za risiti zinazoendana na makisio ya makusanyo ya siku. Katika zile mashine za EFD za post machine kunakuwa na risiti zile lola za sasa zile zina idadi yake ya risiti zinazotoa. Sasa unakuta wanakuwa na lola chache kuliko makadirio ya siku hiyo. Kwa hiyo kuna kipindi inaonekana wanaishiwa risiti. Kwa hiyo mtu unapokuja ndio pale zinapotumika zile risiti ambazo zilikusanywa, badala ya kuchanwa zikuchanwa zikakusanywa zikawekwa, ndio zinapoanza kutumika katika muda kama huo. Baada ya kubaini changamoto hizo, TAKUKURU imeamua kufanya zoezi la ufuatiliaji katika vyanzo vyote vya mapato ndani ya manispaa ikiwemo stendi kuu kuwa endelevu. TAKUKURU kwa kushirikiana na manispaa ya Morogoro inafanyia kazi yale yote yaliyobainika katika zoezi husika ili kuweza kuwabaini waliohusika wote waliomo katika mnyororo mzima ufujaji wa mapato katika stendi ya Msamvu ili iweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Ninatoa rai kwa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanasimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato kama inavyopaswa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote wanaotumia stendi ya Msamvu waweze kudai stakabadhi kulingana na huduma inavyotolewa.
Baada ya ripoti hiyo, Rindimo Media imefika katika stendi ya Msamvu na kuzungumza na baadhi ya watumiaji wa kituo hicho, ambapo walieleza changamoto mbalimbali zinazojitokeza zikiwemo udhibiti hafifu wa mapato na mianya ya upotevu wa fedha zinazotakiwa kuingia serikalini.
Naitwa Ramadhani Abdalla. Kero wanapata, mimi ni kama wakala hapa Msamvu stendi. Abiria wetu wanapata changamoto. Kuingia haina shida, tunatolea tiketi za mashine huko ofisini, lakini abiria mwingine anatoka labda Dar es Salaam anakuja Morogoro. Umeona? Maana yake mpaka akapanda mpaka anakuja getini tayari huyu mtu ameshahudumiwa kutoka Dar na tiketi anayo. Lakini anafika getini pale anaambiwa tiketi ni tiketi ndio upite hapa getini. Je, huyu mtu ndani kaingiaje? Maana yake kuna usumbufu. Mwingine kachoka, mwingine tiketi labda amedondosha kwa bahati mbaya, lakini mpaka akaingia ndani maana yake tayari huyu mtu aliingia kiuhalali. Umeona bwana? Sasa hiyo ni changamoto anakumbana nayo sana abiria wetu. Umeona bwana? Ushauri tulikuwa tunawaambia hao wanaokaa kwenye mageti kwamba abiria mpaka anatoka nje maana yake tayari huyu mtu yuko sahihi.
hawezi kuruka ukuta. Umeona? Kwa hiyo maana yake tiketi atakayekuwa naye wamruhusu apite, atoke. Kwa sababu mpaka kaingia ndani maana yake huyu mtu tayari ameshahudumiwa kisahihi. Umeona bwana? Hata kama ana tiketi sio ya mashine, ana tiketi ya kawaida, basi wamruhusu atoke nje. Hata kama electronic machine hana, na tiketi ya kawaida, wamruhusu atoke nje, kwa sababu kosa hili sio la abiria, kosa hili la mwenye gari. Kwa sababu mwenye gari ndio kampa tiketi ya kawaida, sio ya electronic. Sasa waadili wao na hawa ambao wanahusika na magari kwamba abiria wao wanatakiwa akikata tiketi wawape tiketi za mashine, hata pale akifika getini aonyeshe mashine atoke. Akionyesha tiketi ya kawaida, maana yake wadili nao wale hao, huyu abiria kama abiria hana kosa, wamruhusu atoke nje. Hizo ndio changamoto zetu ambazo tunakutana nazo.
Changamoto ya tiketi naona hapa kwetu zinakatwa kwa electronics, kule anakotokea ndiko anakata ile ambayo ya kawaida, ndio maana ikifika hapa kunakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo kama ikiwezekana kifanyike kikao kwenye stendi zote Tanzania, na tunaongea hapa lakini haya yapelekwe kwa stendi zote, kifanyike kikao kwa kiongozi wa stendi, ambaye tukisema kiongozi wa stendi maana manispaa, waongee na madereva, vitabu vyao vya zamani vichanwe, itumike electronics. Imeisha hapo.
Kuna ubadhilifu gani ambao unaendelea kwenye stendi ya Msamvu?
Ubadhilifu uko mwingi. Kwanza stendi ya Msamvu engineer aliyejenga katudanganya. Kwa maana hata pale yale maeneo mimi nataka kupita pale na ingia na natoka na kuingia bila kulipa chochote hapa stendi. Kama tulipokuwa eneo hili, kwa kule nyuma engineer kajenga kacha eneo hili liko kama hivi, kapiga mbao. Sasa hivi pamepasuka, watu wanavuka na mizigo, kwa kunawezekana kukawa na wezi na vile vile sio salama. Niuliza polisi, wameniambia hawahusiki na lile eneo, anahusika engineer aliyeka jiwe hili la Magufuli.
Kwa upande wake, Meya Manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga amesema kuwa manispaa imeweka mikakati madhubuti ya kudhibiti upotevu wa mapato katika kituo hicho kwa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato kwa njia za kidigitali.
Niseme tu kukusanya milioni 18 kwa kipindi cha miezi hiyo na nafikiri ni sahihi. Hata manispaa imewahi kukusanya zaidi ya milioni 6 huko nyuma kwa miezi kama hiyo. Tumekuwa tukikusanya milioni 6, milioni 5. Ilikuja kushuka tu baada ya kujenga ile stendi nyingine ya Mafiga, ndio ikawa inacheza kwenye milioni 5 na milioni 4. Kusema kuna upotevu na kili kweli, ukusanyaji wetu haujawa vizuri sana, na ndiyo maana sisi kama baraza tumeshawaagiza wataalamu wetu kwamba tuanzishe mfumo wa ukusanyaji kama ulivyo kwenye maeneo mengine kama Mlimani City, ambayo wataalamu wetu tumeshatoa maelekezo hayo, nafikiri wanayafanyia kazi. Baada ya hapo nadhani tutakuwa na kitu cha kusema, lakini kwa sasa huwezi ukasema unakusanya 100% ya uhakika, kwa sababu watu wale ni binadamu wanaokusanya. Na baada ya kufuatilia sisi wenyewe tumegundua kwamba kuna upotevu wa mapato, ndio maana tumesema angalau tuanzishe hiyo nani ukusanyaji wa kutumia badala ya kutumia watu tutumie mashine.
Na labda huo mpango ambao umeufanya wa kuwapata hao wataalamu ambao watatengeneza mfumo ambao utakuwa ukidhibiti mapato pale, labda kwa kipindi gani tutarajie kwamba huo mfumo utaanza kufanya kazi?
Nadhani kwa sababu sisi tumeshatoa maelekezo na tutakuwa na kikao wiki lijalo cha finance, nadhani wataalamu wetu watakuja na majibu. Kwa hiyo tutakavyokubaliana ni mapema sana tutaanza kutumia mfumo.
TAKUKURU inaendelea kusisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, huku ikiwahimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kutoa taarifa za vitendo vyovyote vya rushwa na ubadhilifu wa mali za umma. Hii ni Rindimo Media, nami ni Farida Mangube.